Mungu ana saa ya kukukumbuka na Mungu ana saa ya kukujilia. Biblia inasema wazi katika kile kitabu cha Waamuzi sura ya 10 mstari wa kwanza na kuendelea, ni habari za kijana mmoja aliyeitwa Yefta, aliyesahaulika, aliyetupwa muda mrefu, amekaa kwenye mapango muda mrefu kwa sababu alizaliwa na mama wa kambo. Sababu nyingine, yeye alizaliwa na mama kahaba. Lakini kwa sababu huyu mtu alikuwa ndani yake anamtii Mungu, anamheshimu Mungu, yuko pamoja na Mungu, aliendelea kumtumaini Mungu. Wakati ulipofika, hawa watu waliomfukuza wana wa Israeli wakaanza kupigwa na mkono wa Amoni. Biblia inasema mkono wa Amoni ukawa na nguvu juu ya Israeli, ukawapiga Israeli wakapigika. Lakini Mungu akawakumbusha wazee habari hizi kwamba yupo shujaa mmoja kwenye mapango anaitwa Yefta. Kumbuka mlimfukuza, huyo ndio atawasaidia. Wazee wakakimbilia kwenye mapango, wakapiga magoti, wakamwambia Yefta, naomba uje uwe shujaa wetu, uje upambane kwa ajili yetu. Yefta akaanza kujiuliza maswali mengi, akaenda akapigana na Waamoni, akawashinda. Biblia inasema wana wa Israeli wakamfanya Yefta awe mwamuzi wa Israeli kwa miaka zaidi ya 7. Kwa Mungu aliye hai ana muda wa kukukumbuka ndugu yangu. Haijalishi umekaa mahali kama ni mapango, umekaa mahali ambapo unaona watu hawako karibu na wewe kwa sababu ya hali ulionayo. Mungu ana muda wa kukukumbuka. Haijalishi na mazingira ulionayo hayasababishi watu wa karibu na wewe, lakini Mungu ana muda wa kukukumbuka. Kuna watu watajua kwamba alikuwepo mtu mmoja ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake. Kwa hiyo Mungu ana muda wa kukukumbuka. Usikate tamaa, endelea kumtumainia Mungu, kumuishia Mungu. Mungu atakukumbuka na atakujilia. Amen.